Na kocha kauli aliyotoa Miguel Gamondi kuhusiana na ubora wa kikosi chake, anasema hawaihofii timu yoyote, kundi ambalo analo linaweza likacheza hata na Barcelona na Real Madrid. Hii inatengeneza mazingira kwa mashabiki kama nyie wa Yanga kuwa na uhakika wa kushinda kila mchezo.
Kwanza lazima tuwe wa kweli kwamba kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna matokeo matatu. Pamoja na kwamba ni kocha na anakaa na wachezaji muda mrefu kambini na nini, lakini lazima tukubali kuwa mpira wa miguu una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na yeye mwenyewe alisema lazima awe realistic. So kila mechi tunaweza tukapata ushindi wa kuanzia goli 5 na kuendelea, au sio kila mechi tunaweza tukashinda. Nafikiri ilikuwa ni mechi dhidi ya JKT.
Ya JKT.
Baada ya mechi kuisha alifanyiwa interview akasema lazima niwe realistic, sio kila mechi naweza nikashinda 5 au sio kila mechi nitashinda. So kuna standard ambayo Yanga wameiseti mpaka kufikia hivi sasa. Kwanza ukiangalia kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja, ni wachezaji ambao hawatofautiani sana viwango vyao. Nafikiri hilo ndo linalowabeba sana. Kwa maana ya kwamba hata juzi umeona timu imeenda Kigali Rwanda kucheza dhidi ya Al Merrikh michuano ya klabu bingwa bila nahodha wa timu Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini umeona pale ameanza Jobu, ameanza Baka na hapakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo kuna standard fulani hivi ambayo ameiseti. Lakini ukija kwa upande wa Namungo ambao toka ligi imeanza wametoa mechi moja sare ambayo ilikuwa ni dhidi ya KMC, mechi ya pili dhidi ya JKT ambayo imepanda daraja wakafungwa. Kwa hiyo unaona kwenye mechi mbili wameruhusu goli mbili.
Nani Young African? Goli nani Young African? Namungo.
Namungo wameruhusu goli mbili. Na kwenye mechi mbili za Young Africans wao wamefunga goli 10, hawajawahi goli hata moja. Kwa hiyo unaona Kaze ana kazi ngumu na nzito ya kufanya kuelekea mchezo wa leo. Ingawaje amesema Yanga anafahamu ubora wa Yanga na madhaifu yao, lakini lazima akubali kuwa Yanga hii ni tofauti na ile anayoifahamu. Ni tofauti na ile ambayo anaifahamu kwa maana ya kwamba Yanga wamekuwa bora sana, hawamruhusu mpinzani akae na mpira muda mrefu. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, wakiwa wanashambulia Yanga wanakuwa wengi ndani ya box, lakini kasi ya wachezaji, kila mchezaji kutimiza majukumu yake. Lakini pia kwenye mechi kama ya leo, kwa kipindi cha kwanza usitegemee kuona magoli mengi sana kwa Yanga. Sababu tumeangalia hata kwa mechi kuanzia mechi ile ya kwanza ya ligi na kuendelea, kuanzia ile mechi ya kwanza ya kufuzu wakaenda mechi za ligi hizi mbili, magoli mengi yamefungwa kipindi cha pili.
Kipindi cha pili.
Na imeonekana kuwa Yanga inakuwa bora zaidi.
Na hata kwenye ligi Yanga magoli 8 yamefunga kipindi cha pili kati ya 10.
Yes. Na Yanga inaonekana ina intensity ya wachezaji kadri mechi inavyoenda kuisha ndivyo inavyozidi kuwa juu. Yaani ule uwezo wa kutimiza majukumu, uwezo sijui wa kukaba, wa kushambulia ndio unavyozidi kuongezeka kadri mechi inavyozidi kwenda.
Kwenda.
Na imetengenezwa Yanga ambayo kila mchezaji ndani ya kiwanja anaweza akafanyaje? Akafunga goli. Kwa hiyo itakuwa ni kazi kubwa na nzito sana kwa Cedric Kaze kuelekea mchezo wa leo.
Yes, hiyo ni kwa upande wa Melkizedek. Umemsikia pia Jofu Master. Jofu Master pamoja na Ngandu, nyie mmekuwa wazee wa hamasa sana kwenda kwenye games kama hizi. Ngandu, mmejipangaje sasa leo kwenda kuisupport team kabla ya kuja kusikia tutegemee kitu gani kutoka upande wa klabu ya Namungo? Nyie kutoka Mwenge mmejipangaje kwenda kuisupport timu hii leo na uhakika wa matokeo?
Yaani sasa hivi hakika na matokeo, timu yetu sasa hivi imekuwa timu bora. Ila mchezo wa mpira miguu una matokeo ya kusikitisha na matokeo ya ajabu. Sisi kama watu wa Yanga tusiende kwa kujiamini sana uwanjani. Ule ni mpira. Mpira kama alivyozungumza ndugu yetu, kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kutoa na kusare. Ila Yanga Afrika sasa hivi kwa ukanda wa Afrika Mashariki ni timu tishio. Kila timu Yanga sasa hivi inaitamani kuchukua. Nadhani leo safari hatuna. Safari kwa uwanjani leo hatuna.
Amwende uwanjani kwa nini?
Tunajipanga kwa klabu bingwa dhidi ya
Yaani kwamba kibunda mnakitunza kwa ajili ya mechi ya klabu bingwa.
Al Merrikh, tukajiachia kule Chamazi, kwenye mji wa Chamazi kule kote tukatanua, tukaenjoy. Kwa tuna vibe ile mechi inakuwa kwa historia. Tunaenda kushuhudia timu yetu inaingia makundi.
Yaani sababu hasa ni nini amwende kwenye mchezo wa leo?
Ni uhakika tunaiamini timu yetu kwenye mechi ya ligi kuu ya leo hatuwezi kuipa nguvu sana.
Bwana Akilimali, sogea kwanza kwenye mic. Uje ongee na mashabiki wenzio hapa.
Huyu bwana, ngoja, hebu ngoja kwanza nimsaidie.
Imekuwaje kwanza?
Huyu azungumze ukweli. Huyu ni kwamba kibunda akijakaa vizuri. Au vipi bwana?
Kibunda, shida Kibunda.
Kibunda akijakaa vizuri. Sio kwamba tunaamini kwamba timu yetu itapata matokeo. Yaani shida ya timu yetu sisi tunatakiwa twende tukaisupport. Ila sema kwa tipu hii Kibunda kimeenda ambavyo sivyo, kwa sababu Mwenge pale wamebomoa.
Kwa hiyo mpo vizuri.
Tunategemea tuungeunge viatu vyetu tuuze tufanye nini? Wamebomoa, wametuhamishia soko la Coca-Cola. Kwa hiyo swala la mzunguko wa fedha tulikuwa hatuna. Kwa hapa tunajichanga kwamba twende kwenye mechi ya klabu bingwa. Ila sikwambie sio kwamba tuna uhakika kwamba timu yetu itashinda. Sasa itashinda bila kuisupport shabiki.
Kwa hiyo mazingira yenu pale saizi yamewakaba.
Hajakaa sawa kwenye swala la kibunda kilikuwa hakuna. Watu wajue hicho kibunda kilikuwa hamna. Kopeshe kopeshe maneno, hatupaki mafuta hapa.
Bwana Jofu Master amemaliza kibabe.